Ni katika kijiji cha Matanda, kitongoji cha Magiri ya Juu, kata ya Kigwa, halmashauri ya wilaya ya Uyui, ambako tukio hili limetokea hapa.
Cha Matanda, kata ya Kigwa, Magiri ya kata ya Kigwa.
Si pa kuhadisiwa, ni katika eneo la tukio ambako mganga kutoka Sumbawanga alifika hapa ili kuweza kuwatolea mkosi nyumba hii familia ya Samuel Sida ambaye amekuwa akipata majanga ya moto mara kwa mara na watoto kuungua moto. Sasa namna gani wanaweza kuondoa mkosi huu? Wakamwagiza mganga mtaalamu kutoka kule Sumbawanga. Yeye ndiye aliyejenga kibanda hiki kidogo hapa na kuwaingiza watu 30 humo. Kisha akaweka mbuzi wake hapa mlangoni na kuzungusha dawa kwenye kijengo hiki kidogo alichokuwa amekiezeka kwa kutumia manyasi ya mpunga, na kisha hapo basi aliwasha moto akiwa anaamini kwamba anakwenda kutibu tatizo lililojengeka hapa kwa miaka mingi. Lakini lo, bahati mbaya sana, kijengo hiki kikawaka moto, walioko ndani wakataka kujiokoa. Watu 30, kumbuka, watoto waume kwa wake, wakapambana kutoka kwenye mlango mmoja. Watu 4 wamefariki dunia, wote ni watoto. Mmoja alifia hapa hapa niliposimama mimi. Ni katika familia ya Samuel Sida.
Kwa majina naitwa Saidi Hassani Magari, mwenyekiti wa kijiji cha Matanda. Hili ndio eneo palipotokea tukio la wanafamilia waliopatwa na majanga hayo. Mnamo majira ya saa 3 usiku nilipigiwa simu na wananchi wakiwa wananipa taarifa kwamba mwenyekiti, wai kuna tukio kwenye kitongoji cha Magiri ya Juu, kuna watu wameungua na moto. Baada ya kufika hapa, kwa kweli nilitumia jitihada na wakanielekeza tunaomba uje na usafiri wa bajaji. Bajaji hizo mbili tulizileta hapa, tukakuta kuna mtoto mmoja ameshapoteza uhai hapa akiwa anaitwa Kashindie Machia, ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5. Lakini kuna wengine ambao walikuwa bado wako hali mbaya sana. Jitihada tuliyoifanya na wananchi kwa ushirikiano, tuliwachukua wale majeraha wote waliopatwa na ajali ya moto kuwaingiza kwenye hizo bajaji mbili na kuwakimbiza stendi kwa ajili ya kuchukua Noa na kuwapeleka hospitali ya Kitete. Lakini kwa sababu gari zilienda tofauti tofauti, wale watu 7 walipelekwa hospitali ya Amoringa pale Tabora mjini, lakini hawa watatu walipelekwa hospitali ya Rufaa Kitete. Waliopelekwa hospitali ya Rufaa Kitete, wale watoto wote watatu walifariki. Watoto hao waliofariki Kitete, kuna Jeremia Samuel Sita, kuna Doto Masasi na kuna Shija Samueli. Hawa wanaofanana majina ya ubini wa Samueli ni watoto wa baba mwenye mji huu ambaye ni Samuel Sida. Lakini yule mtoto anayeitwa anayeitwa Kashindie Machia, yeye ni mtoto wa dada yake na huyo bwana Samueli. Kwa hiyo wale watoto ndio waliofariki kwa taarifa ambazo ni rasmi, tofauti na inavyosikika sasa hivi, mara wamefariki 5, watoto waliofariki ni 4. Na baada ya hapo polisi walifika huo usiku wakatoa maelekezo tuchukue huu mwili kwa ajili ya kuhifadhi. Kesho yake daktari alikuja, wakafanya utaratibu wa uchunguzi na kuruhusu taratibu zingine za mazishi ziendelee. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji nilifanya jitihada za kwenda hospitali ya Rufaa Kitete kushirikiana na wanafamilia ambao walienda nao. Tukaichukua ile miili mitatu na kuileta mpaka hapa eneo la familia, tukaendelea na mazishi.
Watoto wana umri wa miaka gani?
Jeremia Samuel Sita yeye ana umri wa miaka 7. Hawa wawili wana umri wa miaka mitano mitano, huyu Kashindie na Doto.
Doto Masasi. Huyu Shija Samueli yeye ana umri wa miaka 3. Hao ndio waliopoteza uhai. Lakini waliopo hospitalini mpaka sasa ni watu 7. Akiwepo bibi wa hii familia. Huyo bibi wa hii familia ana umri wa miaka isiyopungua 60 na kidogo.
Mama yake na Samuel.
Mama yake na Samuel. Kati ya watu 30 waliokuwemo kwenye hii nzu, na yeye yule bibi wa hiyo familia alikuwemo. Kwa hiyo watu 5 pale hospitali kidogo, kwa taarifa hali zao zinaendelea vizuri. Lakini hawa wawili ambaye ni huyu bibi wa hii familia mama wa Samuel Sita na mtoto wa Samuel Sita anayejulikana kwa jina la Alima Samuel, wao wamepewa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando. Kwa hiyo wao tayari wameshapata rufaa ya kwenda Bugando. Hao watano ndo bado wanaendelea kutibiwa hospitalini pale Kitete.
Ulimkuta hapa mganga mtaalamu aliyekuwa ameletwa hapa.
Ndio.
Anasema nini?
Nilivyofika hapa mganga, cha kwanza niliwashukuru wananchi kwanza, walichukua hatua nzuri za kumfunga kamba ili asikimbie. Nilivyomhoji yule mganga alisema, hapa mimi bwana, tatizo ambalo nililiona kwenye hii familia, kuna shida ya kuwa wanaunguliwa nyumba zao mara kwa mara. Sasa ili hilo balaa au mkosi utoke, ndo tulikuja nikajenga haka kajumba hapa porini. Nilivyokajenga haka kajumba nikakaezeka kwa nyasi za mpunga, yale waliopigia mpunga, yale majani ndo aliezekea hapa. Ndo kuwaelekeza waingie wote humu ndani, akiwa amefanya shughuli zake anazozijua za tiba asili. Na baada ya hapo aliwaambia, nitakapowasha ule moto mtaanza kutoka mmoja mmoja, mnamruka huyu mbuzi, ndo mnaenda kwenye ubehe ambao ndo langahe kwa lugha ya Kisukuma. Nadhani mule kulikuwa kuna maji kwa ajili ya kunawa. Ndo maelekezo aliyonipa huyo mganga anayeitwa Mwanangika. Kwa hiyo hapa alikuwa anakuja kutoa ule mkosi kwenye hii familia, pasiwe na ile hali ya kuwa zinaungua nyumba mara kwa mara.
Kaka, utueleze hali ilivyokuwa humu ndani ya kijengo kabla ya moto kutokea mpaka moto unatokea.
Kwa jina naitwa Masasi Sida. Hali iliyokuwepo hapa, tuliambiwa kwamba tulipofika hapa na mganga tuliambiwa ingieni wote ndani. Na kisha tukaingia wote ndani, akasema kaeni. Katika kwenye kukaa tukawa tumebanana, akaanza kutupanga mle ndani. Tukatupanga tupanga mpaka tukaenea kwa wote. Tulipoenea kwa wote akasema kwamba ni hesabu mara mbili, ya tatu mwanze kutoka humo ndani. Kweli alipoanza kuhesabu moja, mbili, ya tatu akasema tokeni. Tukaanza kutoka mle ndani, kuanza kutoka. Mlango ulikuwa ni mdogo, tukawa tumebanana pale mlangoni. Na kwanza wengine kuanza kuangukiana tu, wale wadogo na kuanza kukanyagwa na wale wakubwa. Kila mmoja anajisalimisha.
Wakati huo alikuwa ameshawasha moto.
Akiwa amewasha moto.
Kwa alianza kuhesabu baada ya kuwasha moto.
Alianza kuhesabu baada ya kuwasha moto. Akasema kwamba ni hesabu mara mbili, ya tatu muanze kutoka. Alipohesabu mara mbili, ya tatu akawa amewasha moto, na sisi ni kuanza kutoka mmoja mmoja. Mlango sasa ulikuwa ni mdogo, tukawa tumebanana. Ni kwanza tu wengine sasa kuungua, kila mmoja anajisalimisha moto ndipo ulipuka kwa ghafla, kwa kasi. Kwanza tu kila mmoja kujisalimisha, hatujui kwamba kuna mtoto kuna nini.
Wewe ulikuwa sehemu gani ya kibanda na ulikuwa miongoni mwa watu wa mapema kutoka ama ilikuwa mpaka moto ulivyowaka sana?
Mimi nilikuwa karibu na mlango, nilikuwa sehemu hapa. Nilipotoka nje nikaona kwamba kuna watu wengine wanaoungua. Nikaanza kusaidia kuwavuta waliopo nani karibu na mlangoni ambao wamebanana, nikaanza kuvuta wengine ili watoke, ili na wengine wapate balance ya kufanyaje ya kutoka. Kutoa pale wenzangu pale wakawa wameanza kulia tu kila yule, wengine wakaendelea kuteketea na moto. Kuna maji yalikuwa pale, mimi nikawa najimwagia yale maji, najirusha kwenye moto kutoa watoto ambao wanaungua na moto. Niliokoa kama watu wanne niliowatoa kwenye moto kutumia maji kujimwagia na jitupia kwenye moto. Ndivyo ilivyokuwa hapa.
Baadaye ulifanikiwa mwenyewe kumtoa mwanao ambaye bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua?
Nilifanikiwa kumuokoa akiwa bado yupo hai kidogo, usalama ulikuwepo kidogo. Bado hajapata nani.
Majeraha makubwa, alikuwa bado anapumua. Nilipomtoa nikamweka pale na wengine kavutia vutia, nilikuwa nawapanga sehemu. Ndio kujija kujinani maji yameisha. Kusema kwamba nikarudia kale kakasinja katoto kanani ka bwana shemeji Machia. Maji yameisha sasa, ikashindikana namna kukaingilia. Kwa kila mmoja tu analia tu. Kaka ananiambia mchukue na huyo. Sasa nikamwambia sasa nimchukue na huyo. Wewe umefukuaje? Na maana yeye alikuwa kaka alishikwa na bumbuazi. Kashindwa namna kufanyaje ya kujinani mle, na maana akili alikuwa kama vile amechanganyikiwa na ule mlipuko wa moto. Ndio nikawa kama vile tumeokoa kwa ambao limenani kutumia maji, wanajimwagia na jirusha kwenye nani kwenye moto.
Ambaye kakako ndio Samuel
Ndio Samuel. Mtoto nimemkuta ameanguka kwa chali hivi, akawa ameungua sehemu yote hii.
ya kifua.
Pamoja na usoni huko. Na mali nilikuwa siokoi mtoto wangu, nilikuwa naokoa watoto wote waliomo kwenye moto. Nilikuwa siokoi mtoto wangu, ina maana familia nzima ambayo ilikuwemo kwenye moto.
Wewe ulikuwa unaingia na kutoka au kuathirika na moto?
Hamna, nilikuwa nimeasikia, maana uungue mimi niungua tu sehemu hapa tu ndogo hii. Ina maana mimi nilikuwa natumia maji najimwagia ndo naingia kwenye moto.
Unaingia. Bwana, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nawe pia wala umlaumu mganga, unasema ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa limepangwa limepangwa.
Nene nalitanwa nalī Pili Kashinje.
Tusimulie ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Yaani gītī ūmo wayombela dūhū baba gīkī īlīmoto dūhū wihambile ūlū nalīyūbaka ūkwīna maajali gakūtokeaga baana bapya manumba. Hasa lūlū twihambile yaani ūnamhala wizile kwiza kūbeja atūpogeje kumbe yaani yiza kūtokea īajali. Nene lūlū yani naligelela henaho du.
Yeye kaishia hapo. Anasema kwamba hapa kwenye familia yao huwa kuna matatizo ya nyumba kuungua. Kwa hiyo waliamua kumwita huyu mganga aje kwa ajili ya kulipoza hili tatizo la nyumba zisiwe zinaungua. Kwa hiyo baada ya kuja kutengeneza hiki kijumba hiki,
Na watoto wanaungua mara kwa mara.
Na watoto wanaungua.
na watoto wanaungua na watoto huwa wanaungua moto mara kwa mara. Kwa hiyo mganga alikuja ili kutuliza hilo gharika la kuungua watoto na nyumba mara kwa mara lisiendelee, badala yake ndo kutokea hii ajali. Ndo alipoishia maelezo yake huyu mama.
Nataka nijue kama una mlaumu mganga baada ya tukio hili.
Yaani ūnene baba kwanza, yaani hiyo basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kusema sana.
Yeye anasema hawezi kumlaumu mganga. Yeye anasema hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, alikuwa amepanga labda litokee hili gharika.
Ūkūlina nalitaniwa Juma Mlisho Mahali. Ītatizo akahenaha kumanupīla mara kwa mara sana kumanupya banigini, kumanupya makinu gosegose tumamyenda mpaka yūshikīla wakati bokwamula kūng'wenha lūlū mfumu kumakubaliano. Tūng'wenha ūmfumu ng'wenūyo kwiza kūbeja mambo gagīkī tūlīpūngūja ītatizo yenīlo. Sasa kubahati mbaya yūtokea kūdīlī
Sawa sawa.
Kwahiyo ahenaho natūnsayīlaga mfumu yani nalīnīka bahati mbaya.
Usiondoke.
Anasema kama alivyojitambulisha majina, yeye anaitwa Juma, familia ya Mahali. Tukio hili anasema huwa kuna tatizo la kuungua nyumba mara kwa mara kwenye hii familia, mara watoto wameungua moto, mara nguo zimeungua. Kwa hiyo baada ya hapo waliamua kumfuata huyu mganga kwa ajili ya kuja kulitatua hili tatizo, matukio haya ya kuungua wala kuungua moto sijui nini yaishe. Kwa hiyo yeye akasema hili ni tatizo lililojitokeza baada ya maelekezo ya mganga kuja kutengeneza hiki kijumba. Hiyo anaita ni bahati mbaya iliyojitokeza. Kwa hiyo hamlaumu mtu kwamba labda mganga amekuja kutuangamiza, hilo hamlaumu. Anachokisema Mwenyezi Mungu ndo aliyekuwa amepanga litokee tukio hili.